Ni siku nyingine tena ya Jino kwa Jino kupitia kipindi kile ukipendacho cha Mezani Leo. Sasa leo nina mgeni wangu Rukia Hamdan.
Rukia au unaweza ukamwita Ruhasu ni mwanamke aliyeolewa na ni nguzo ya familia.
Karibu sana Rukia.
Asante.
Na upande wangu mwingine tena nina Alex.
Alex, kijana mtanashati au handsome boy ambaye bado hana mchumba.
Yeah, asante.
Karibu sana, karibuni sana, karibuni sana.
Shukran, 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 shukran.
Sasa jamani, leo hii tunaenda na kitu kinaitwa ni ruhusa kushika simu ya mpenzi wako na kuichunguza. Sasa kuna dada hapa, alafu kuna kaka hapa. Naamini kwa namna moja au nyingine haya mambo huwa yanatokea katika jamii zetu, ndio?
Yeah, sana sana sana.
Sasa mimi nataka nianze na dada Rukia.
Oh.
Naam.
Wewe unadhani kwamba ni sahihi kabisa kushika simu ya mpenzi wako na kuichunguza?
Kabisa, ni sahihi.
Unadhani sahihi kabisa?
Kabisa, nakubaliana na hilo.
Naomba ushikilie hapo hapo ilivyo. Nataka nirudi tena kwa bro hapa. Hey, Alex, wewe unadhani kwamba ni ruhusa kushika simu ya mpenzi wako na kuichunguza?
Sio ruhusa mzee.
Kabisa.
Mzee baba, sio ruhusa.
Mimi nataka nianze na wewe mwenyewe.
Mimi?
Hebu niambie kwa nini?
Wewe. Unajua nini? Unajua wakina mama kwanza kabisa. Yaani simu ndiyo chanzo kikubwa kabisa cha ndoa nyingi kuvunjika. Kwa sababu wanawake huwa wana kitu kimoja, yani wanaamini wakishika simu ya mume na kuangalia ndio wanataka kujithibitishia, ni kwamba angalia kwamba ili aweze kuona kwamba mume wake kwamba huyu ananichiti au anichiti. Yaani akishika simu yangu ni kama vile anakuwa haniamini.
Wewe unadhani anasababisha hili mara nyingi huwa inatokea upande gani? Ni kina mama sana wanapenda kushika simu za kina baba au kina baba pia?
Ni nusu nusu, lakini wakina mama wamezidi.
Bana, mimi naona kabisa hapa inasemekana kwamba kina mama ndo wamezidi kufuatilia simu za wapenzi wao.
No. No.
Ndio, mimi nijibu.
Ya uaminifu.
Niambie.
Mimi na wewe leo. Maneno yake ni kweli, kwa sababu kama mwanamke ni mama wa familia, nina jukumu kwa mume wangu.
Ndio.
Kama kweli ni mume wangu, ninayo nafasi ya kumhudumia. Mimi najua mume wangu anakula nini, anavaa nini, analala wapi. Kwa hiyo na simu ni kifaa kidogo unashika mkononi kwa ajili ya mawasiliano.
Ndio. Ndio.
Akiwa kazini anawasiliana na nani, akiwa kwangu anapigwa simu na nani, anakwenda wapi. Bila hivyo manake nitakuwa siwezi kujua nyendo za mume wangu. Inaweza ikawa kuna mambo yanafanyika kisiri, kwa mfano labda biashara haramu. Mimi kama mwanamke na jukumu la kumlinda pia mume wangu awe katika mikono salama.
Na hawezi kukuambia.
Sikia, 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 sikia. Ngoja, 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 ngoja.
Hawezi kuniambia, lakini simu yake nitaona.
Kuna ngoja, ngoja.
Lakini
Unaona?
Sikia Mati, sikia.
kwa kawaida kuna mambo mengine kama na mambo haramu hawezi kukuambia.
Kwa hiyo lazima nimchunge.
Sikia Mati, sikia Mati. Hapa ndipo wanawake wanapokosea. Kama kweli unataka kuficha kitu, unamjua tabia na nyendo za mwanamke, huwezi kuziweka pia kwenye simu.
Na mimi pia nataka kumjua.
Sio kwamba zote utaziweka kwenye simu, si ndio? Tabia nyingi zetu sisi wanaume tuna sehemu nyingi ya kuficha simu pia.
Mimi naomba nisikilize tena. Nataka unisikilize.
Utaratibu mpya unaanzia hapa. Mmoja akiongea, mwingine anaweza kunyosha kibao cha nisikilize kuonyesha anataka kukataa maoni ya mwenzake na kuanza kutoa maoni yake. Mmoja akiongea, mwingine anaweza kunyosha kibao cha sikubali kuonyesha hakubaliani na maoni ya mwenzake.
Kama yeye mwenyewe anakubali kabisa kwamba moja ya sehemu ambayo inaweza kujua hizo taarifa zake ni simu ya mkononi. Unajua mwanamume siku zote anakuwa kama mtoto. Kwa mwanamke anabaki kuwa kama mtoto tena wa miaka 2. Kwa hiyo ili kuweza kumlea mume yule, nataka nijue
Bwana, sikia,
Sikiza bana.
kupitia ile simu yake.
ngoja, ngoja, ngoja
Ngoja nikufahamishe vizuri. Mtoto akiwa wakati mtoto mdogo katika kumlea, anapoona kitu kwa mfano moto, anaona ni ucheza, si ndio? Atapeleka mkono, atachezea. Kama hukumkanya, acha usishike.
Sikiliza baba.
Hawezi kujifunza.
Bana, nisikilize bwana.
Ngoja, subiri, subiri.
Nisikilize, nisikilize.
Ataendelea kushika ule moto, ataungua.
Nisikilize bwana, nisikilize bwana.
Ngoja, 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 sikiliza.
Naomba
Niambie bwana Alex.
Nisikilize.
unisikilize mimi.
Mwanaume ni kama mtoto wa miaka 2.
Sio kweli. Hapa wanajidanganyaga.
Mwanaume anahitaji kuongoza.
Wakina mama wanajidanganya kupitia hili. Mwanaume hapendi kuchungwa kwanza. Mwanaume hapendi kuchungwa. Yaani ukichunga unaingilia uhuru wangu.
Lakini kama unavyojua kwenye maisha ya mahusiano, kila mtu ana majukumu yake katika yale mahusiano.
Unaingilia uhuru wangu. Ndio.
Kama vile mwanaume ambavyo hapendi kuchungwa, lakini mwanamke ni kazi yake kumsimamia mume wake. Na ndio maana anasema hivi, katika mwanamke yoyote mwenye mafanikio, mwanaume yoyote mwenye mafanikio, basi kuna mwanamke nyuma yake.
Kabisa. I'm a back of him.
Sasa blaza, mbona unamsimamia huyu jamaa? Yaani mbona uko upande wake? Yaani mimi sioni upande wangu.
No, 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 no.
Yaani kama nyote mnanichangia.
Ndo tunajaribu sasa kuliweka sawa.
Sikiliza sasa nikwambie, sikiliza nikwambie, sisi wanaume bwana hatupendi kuchungwa. Cha Yaani sisi hatupendi kabisa kuchunguzwa, kufuatiliwa, kufanyaje.
Ndio.
Yaani tunakuwa kama watoto, yaani kama tunakuwa kwenye gereza, hatuna uhuru ule, unaona? Sisi tunataka tuwe na uhuru wa kufanya mambo yetu, mambo mengi tu, unajua. Sisi ni kichwa cha familia, cha kwanza hicho.
Ndio.
Sisi ni kichwa cha familia. Kwa hiyo lazima tuongoze. Yaani tunavyoongoza lazima tuangalie michakato, process nyingi, madili kibao. Yaani
Anakubali. Anakubali kwamba yeye kama mwanamume anasema ni kiongozi wa familia, basi lazima atakuwa na mshauri wake. Hilo tatizo lazima ashirikiane na mimi kuniambia ili so mimi ndo kitulizo chake, akubali hilo.
Ya, hilo nakubali.
Kwa mimi ndo kumliwaza, kumpoza. Akiendelea kunizuia nisishike simu yake ndipo ananipa hofu zaidi.
Nadhani mpenzi mtazamaji unaelewa kile kinachoendelea na wewe mwenyewe unajaribu kudadavua dadavua, una maoni yako mengi sana kichwani kwako kwamba bwana, haya wanaosema wajomba ni kama wanatugusa vile. Lakini sasa mimi naamini kwamba kila kitu kinaenda sawa kabisa, kila kitu kitakaa vile ambavyo inatakiwa. Bwana Alex, hebu niambie bwana, unadhani kwamba kwa kumficha mpenzi wako kuto kumuonyesha simu yako kwa sababu ina siri zako ni kwamba umeokoa hayo mahusiano yako?
Ndio. Ya, nimekuwa nimeokoa. Saa nyingine, ngoja kwanza, saa nyingine unaweza kukuta ameshika simu yangu.
Kivipi?
Kashika simu yangu. Afu kakutana na message inasema kwamba asante kwa ulichonifanyia jana. Akikutana na hiyo message anakurupuka. Umeona? Umefanyia nini jana? Wewe ulikuwa na mwanamke, afu ni mwanamke, hata simjui. Umefanyia nini jana? Umeona eh? Inakuwa labda unaweza kukuta labda hiyo message asante kwa ulichonifanyia jana, si ndio? Nimemfanyia nini? Labda nimemsaidia hela, alikuwa na matatizo, nimemsaidia masuala ya kimasomo, nimemsaidia matatizo mbalimbali.
Rukia, wewe unadhani kwamba ni kweli kwamba nyie wanawake mna tatizo la kukurupuka tu, ukikuta tu simu basi hey, wewe ngumi mkononi baba baba baba, unadhani kabisa hiyo ni kweli anachosema Alex?
Kwa mwanamke mwelewa hawezi kukurupuka kwa sababu tayari amepewa hiyo nafasi ya kuangalia simu. Imekuwa ni kama tabia, tunaangaliana simu. Kwa hiyo siku nikikuta message anashukuriwa, nitauliza, sitanyamaza kwa sababu ukinyamaza pia inaathiri. Nitauliza huyu nani, umemsaidia nini? Ni wajibu wangu kujua, naye ana haki ya kunijibu hayo maswali. Sababu kama wanandoa basi kuna kitu kinaitwa maelewano. Kama tunaelewana kila namna ambavyo yeye anawasiliana na watu, basi ndivyo ambavyo tunaepusha hiyo kukurupuka.
Rukia, vipi kama ni wapenzi?
Na ndoa haiwezi kuachanika kama kuna uhuru huo kukamata simu.
Rukia, vipi kama ni wapenzi tu ambao mko tu kwenye mahusiano kwamba bana, mimi na wewe sasa hivi ndio tumefungana hapa, ukizingua naenda kusema kwenu. Umeshaelewa?
Ndio.
Hakuna mifungano yoyote ile, hakuna ahadi zozote zile ambazo mmewekeana, ila tu mko kwenye mahusiano, oh baby I love you, I love you too, basi. Umeshaelewa?
Ndio.
Wewe unadhani kwamba uone kwamba unaweza ukazoa matatizo pindi unapojaribu kufuatilia simu ya mpenzi wako kwamba sasa bana, nipe simu yako na mimi nijue kama kweli unanipenda, niipe.
Unajua kuna wengi wao wanashindwa kuelewa kushikiana simu sio vita wala sio gomvi, ni kukubaliana tu. Kama unataka muendelee kwa pamoja, maana yake mnaendelea.
Nisikilize baba. Baba nisikilize baba.
Ngoja nimalizie, ngoja nimalizie.
Anaambie, ngoja tumsikilize.
Hapana, hapana.
Niambie.
Nisikilize bwana, nisikilize bwana.
Hapana, ngoja niendelee. Naomba niendelee na hoja yangu.
Baba, sikubali.
Simu ile kama tuna kawaida.
Ngoja mpe sekunde moja.
Afande, sikubali.
Malizia haraka haraka.
Simu kama tuna kawaida ya kuangaliziana, haiwezi kuwa tatizo. Kwa maana itakuwa pia ni sehemu ya furaha yetu, kwa sababu kwa mfano hapo nimekuta message na anapoa asante, anashukuriwa, si ndio? Hey, mume wangu huyu nani? Huyo nilisoma naye, nilikutana kwenye dadala, alikuwa na mzigo mzito, kwa hiyo nikamsaidia. Anaitwa nani? Yani mmebahatika baada ya miaka yote mmekutana, ushaona? Alikuwa mzuri. Tunacheka. Licha uzuri wake anamsifia yule mwanamke mwenzangu, lakini tunacheka
Ngoja, subiri, ngoja kwanza, subiri kwanza.
Kwa mfano huo, sikia,
Subiri.
ni part of what?
sikia, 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 kwanza, sikia, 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 sikia.
Of pleasure. Ni sehemu ya kufurahishana.
Kwa mfano huo, si ndio? Kwa mfano huo, si ndio?
Ngoja
Haya.
Ngoja nimalizie.
tumsikilize Alex kwanza.
Kwanza, haya, okay.
Ndugu mtangazaji, naomba nimalizie.
Sikiliza kwanza, subiri.
Nipe nafasi nimalizie hoja yangu.
Nimekupa dakika moja, Rukia.
Nataka uniambie ule ukweli kwamba alisoma naye na kipindi hicho amenihadithia jinsi walivyokuwa wanashirikiana katika masomo yao.
Amempa dakika imeshaisha sekunde, brother.
Hatujafurahi. Si tumejikumbushia tukacheka. Mapenzi yameongezeka au yamevunjika?
Lakini sasa Rukia, Rukia, sikiliza kwanza.
Yanaendelea kwa sababu tumeaminiana.
Alex, hebu niambie.
Kwa mfano huu alioutoa, kwa huu mfano ambao ameutoa, amesema oh, nimemtamwambia hivyo hivyo hivyo. Kwanza ataaminije kwamba ni ukweli?
Lakini kwanza, yeye binafsi
Yaani ataaminije kwamba nimemdanganya au ni ukweli? Kwa sababu anakwambia anasema hivyo, alafu anakwambia basi nitafurahi, nitacheka. Utaaminije kama ni ukweli au uongo?
Yeye atakuamini wewe, sio kile anachokiona.
Ataniamini.
Kwa sababu yeye
Issue itakuja moja baba.
We mpaka unashika simu yangu huku nikutojiamini, ni kama bomu unalisikilizia hapa namna hii, yani kiriri. Kwa hiyo unamtegea mwenzako, unashika simu. Didididi, unashika simu.
Kwa hiyo ndio kuniambia kwamba Rukia, kushika simu ya mpenzi wako ni moja ya ishara za kutokujiamini?
Hapana, sio sababu ya kutokujiamini wala sio ishara ya kutokosa uaminifu. Ni sehemu ya kujenga na kuboresha yale mahusiano. Mimi nalinda ndoa yangu. Shanifahamu, kama nimeweza kukuchunga mume wangu, nalala na wewe kitanda kimoja, nimekuzalia watoto, kwa nini niache kushika simu yako?
Rukia, Tuzungumze kwa wale watu ambao ni wapenzi tu
Kwa nini?
Yeah, hawajaoana.
hawajaoana, kwa sababu haya matatizo yamekuwa yakitokea hata pia kwenye wale watu ambao wapo kwenye mahusiano tu, kwamba wanaanza mahusiano leo,
Ndio.
Wa baby baby wale.
itapita miezi miwili, wameahidiana, oh baby, mimi nitaishi na wewe, nitakuoa, tutaishi pamoja, bla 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 bla, lakini bado hamjaingia kwenye ndoa. Hebu tujaribu kuangalia nao pia, au tunaweka katika kundi gani? Sawa, unadhani kwamba kwa wao ni sahihi kuweza kuchunguza simu zao?
Tena ndo njia salama kabisa, kwa sababu bado hawajaingia kwenye mahusiano, wako kwenye kuchungana. Basi ni jambo zuri kupeana simu wakajua namna ambavyo, yani kila mmoja anamsoma mwenziwe yukoje, ili akija akiwa naye kwenye ndoa yale matatizo madogo madogo yasiwepo.
Blaza. Sikiliza.
Simu tumesema ni kitu kidogo, lakini kitaleta athari kama itakuwa kila mmoja
Basi
Tayari,
anazuia simu ya mwenziwe asishike.
isichunguzwe, basi
tayari umesikia.
Inaleta athari kwa sababu
isichunguzwe.
Amerudi pale pale kwangu, nakwambiaje?
uaminifu unakosekana kama hata niruhusu simu nisishike.
Lakini wewe unataka amani kwenye ndoa?
Vipi nije nilale, vipi nije niwe naye kitanda kimoja nishindwe kushika simu yake?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza Mati. Mati, Mati.
Bado mko kwenye mahusiano, hamjafikia hatua ya
Ndio
Mati,
kuoana.
nikakwambia tunajenga ule uhusiano ili uhusiano ule udumu.
sikiliza. Tayari, tayari.
Ndio maana nikasema ili uhusiano ule udumu tupeane uhuru wa kushika simu. Wewe uangalie simu yangu na mimi niangalie simu yako. Kwani wangapi wameposwa wakavishwa na pete lakini ndoa haikuwa, akaolewa mwingine? Wangapi?
Wengi.
Sasa kwa sababu mawasiliano yalikuwa ndani ya simu, sikuwa na uhuru wa kushika simu ya mpenzi wangu.
Sikiliza, yani ipo hivi kwamba kuna ndoa nyingi zimevunjika, sawa, lakini
Ndio.
Simu.
ukijaribu kufuatilia chanzo kikubwa ni simu,
Simu.
Ndio.
Asilimia 90.
ile kushikashika simu, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mi nadhani pia hilo swala la kusema kwamba eti nikishika simu yako nikiangalia nikikuta mna mawasiliano ya ajabu ajabu mle na wanawake wengine, labda ndio inaweza ikawa ndio njia moja ya kuweza kuiokoa ndoa yako.
Ndio unajua kwamba ndoa. Uongo.
Lakini matatizo mengi yanawaga yanatokea kwamba baada ya kuishika simu ya mpenzi wako.
Lakini sasa angalia namna ambavyo simu ameipata yule mwanamke mpaka akakuta hivyo vitu, au simu ya mpenzi wake, ni kwa sababu hiyo tabia hakupeana. Kwa hiyo kaibia, kitendo cha kuibia akakutana na hayo maujauja, na ni vitu ambavyo vimepea.
Sasa sikia, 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 sikia. Oe.
Laiti ingekuwa ni vitu, wacha nimalizie.
Mati, sikiliza. Hapana, hapana, nisikilize, nisikilize.
Alex, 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 Alex.
Tumempa dakika 5, tumempa dakika 5. Ameongea sana.
Sikiliza,
Naomba mtangazaji,
Ni zamu yangu bwana.
ngoja
Ni zamu yangu bwana.
ndugu mtangazaji, niruhusu nimalizie.
Alex, hebu sema.
Kipindi hicho cha baby baby, umesikia?
Ngoja anze.
Kipindi hicho nimemweka ndani, nimchunguze, yani sijamuoa, sijafanya chochote, si nimemweka baby baby, yani sweet sweet, ma sweet potato, kiazi mbatata, nimemweka ndani. Pap, si ndio? Nimemweka ndani hapa. Ndio muda ambao namchunguza, si ndio?
Na wewe unadhani ipi ni njia sahihi ya kuweza kumchunguza mpenzi wako?
Muda naomchunguza. Ndio muda naomchunguza, naangalia tabia zake, je, ni sahihi mpaka naingia naye kwenye ndoa itakuwa ni vizuri, si ndio? Nimeingia na, yani niko naye kwenye kipindi cha hicho, anaanza kushika simu zangu, anaanza kunifuatilia, baba mimi sioi. Sitakuwa huru, sitakuwa huru kabisa, sitakuwa huru baba.
Alex, kuna hili swala la unapokuwa kwenye mahusiano na mtu alafu bado unaendelea kuficha ficha mambo yako pembeni, na kama unavyojua kwamba wanawake wetu wengi wanachotaka kujua ni wewe una mahusiano na mtu gani mwingine, sio unafanya mambo gani mabaya, sio wewe sijui unamtapeli nani.
Ndio. Ndio.
Anachojua wewe anachotaka kujua wewe una mahusiano gani na mtu mwingine.
Na mtu mwingine.
Na wewe mpaka unaenda unakaa chini, unamtongoza yule dada, unazungumza naye. Unadhani kwamba ni sahihi kuwa na vitu kama hivi pindi unapokuwa kwenye mapenzi?
Hapana, sio sahihi, sio sahihi. Alafu kuna kitu kingine, mwanaume akitaka kuchiti anachiti tu.
Sawa, inafahamika.
Mwanaume akitaka kuchiti anachiti tu. Hata ukimcontrol vipi, naweza sikiliza.
Kwa nini achiti? Na kati tayari upo kwenye mapenzi.
Hizo tunaita plan B. Unaona? Hizo tunaita plan B.
Kwa nini uwe na plan B?
Maafande tunaita plan B. Sikiliza.
Kwa sababu mpaka imefika hatua ya kwamba inabidi uwe na mahusiano na mtu mwingine, maanake tayari yale mahusiano yako yana matatizo. Unadhani kwamba yule mwanamke anaweza kaanza tu kukufuatilia hivi, yani from nowhere tu anaanza tu kwenye simu yako anaangalia?
Blaza. Blaza Mati. Blaza Mati.
Lazima kuna kitu ambacho labda amehisi kwamba ni tofauti.
Blaza Mati, kuna wengine wanaita tabia, yani wanaita tabia pap.
Yaani kwamba wao ni asili yao tu.
Yani wenyewe ndio asili yao. Hapo ndo tunarudi pale pale, wivu. Maneno mawili tu, wivu.
Wivu lazima niwe nao.
Blaza, kuna watu wana wivu, yani umekuwa naye kwenye mapenzi, si ndio? Yani umemtongoza leo, pap, kakubali, ndio baby, baby, baby. Kesho tumkionana naye tu.
Kashanyakua simu anayo. Hiyo nini? Wivu.
Lakini mimi nadhani hamna mapenzi ambayo ni yanajengeka na ni bora zaidi pasipokuwa na wivu.
Blaza, ameshaanza kuwa na wivu. Blaza,
Umeshaelewa? Yani hakuna njia nyingine ambayo unaweza ukawasiliana na mchepuko wako pasipo bwana, sasa baby leo tunakutana wapi? Kwamba labda
Kabisa.
Sikiliza nikwambie kitu. Sasa kuna kitu kingine wanatakiwa, ngoja, wakina mama wanatakiwa wajue hiki kitu kingine ambao mko kwenye ndoa, si ndio? Mwanaume akiamua kuchiti anaamua kuchiti hivi, si ndio? Wanaume wanaweza kuwa na laini karibia hata 4 au 3, si ndio? Hii ya mchepuko huyu, hii ya huyu, huyu ya mama mkubwa, ya bi mkubwa hii hapa. Kwa hiyo akiamua kuchiti anachiti tu. Kwa hiyo ukisema kwamba unanichunguza mimi kupitia simu, unakuwa umekosea.
Mimi nasema simu ndio kitu cha mwanzo ambacho nitaweza kujua nyendo zake na mawasiliano yake, kwa sababu kila anapokwenda anayo. Kwani tunaona matukio mangapi mwanamume yuko msalani anakoga, simu imeita mbio na iache, iache na mapovu yake. Ni kwa sababu tu ana vitu vyake ambavyo hataki nifahamu. Lakini nikikamata ile simu, nikiwa na uhuru wa kushika ile simu, hayo mambo yatapungua au yataacha kabisa. Kwa nini awe na laini zote hizo? Kuna siku mimi nitagundua kwa sababu tu na kawaida hiyo ya kuangalia simu yake, lakini akininyima, akininyima maana iko namna, lazima jino kwa jino litumike hapo.
Kwamba za mwizi 40, au sio?
Sikiliza.
Umenifahamu?
Sikiliza.
Kabisa.
Sikia, sikia, Ruwasu.
Bwana Alex, bwana, ni mwendo wa jino kwa jino.
Kwa hiyo
Ruwasu, jino kwa jino, sikia. Ruwasu, sikia. Wewe unataka ndoa yako idumu, usishike simu. Simu ni kama kitunguu. Yaani ukishika simu, ndugu yangu, utaanza kulia mwenyewe. Unataka ndoa yako idumu, usipate pressure za ajabu ajabu. Usitake kwenda kuona kwa sangoma, usitake kuugua uanze kukonda upunguze kilo. Blaza, usishike simu ya mpenzi.
Alexi, lakini sasa si tuko kwenye mahusiano jamani, tunapendana jamani. Kwa nini?
Kwa nini tusishike?
Kuna kitu kimoja watu wanatakiwa wajue, yaani kwamba unajua mwanaume huwa siku zote ni kama mwanajeshi. Yaani mwanaume huwa ni mwanajeshi, si ndio? Mwanajeshi huwa na plani A, B na C na nyinginezo, si ndio? Anaona hii akiwa na plan A lazima awe na plan B. Nionyeshe mwanaume ambaye yuko kwenye ndoa, 80 ambaye yuko kwenye ndoa anamchepuko.
Wapo. Wapo.
Si ndio?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi Alex upo katika ile miaka kukaribia kuingia kwenye ndoa.
Wapo.
Umeshaelewa?
Yeah.
Na tayari una mahusiano, kuna mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo unataka kuniambia upo kwenye mahusiano lakini una plan B. Alafu kwenye plan B una plan B.
Mimi binafsi Mimi binafsi sina. Mimi binafsi sina.
Ndugu mtangazaji, mimi niseme tena, Mimi nasema tena jamani.
Mimi binafsi sina.
Kupeana simu ni wajibu ili kuilinda ndoa au mahusiano.
Sio wajibu. Sio wajibu basi.
Ni wajibu.
Sio wajibu.
Kwa sababu tuko kwenye kuleana.
Hapana.
Mimi ngoja nikwambie matumizi mengine ambayo yanajenga mahusiano kupitia simu.
Huwezi kunilea kupitia simu bwana. Huwezi kunilea kupitia simu. Huwezi kunilea.
Kwa mfano, nimelala na mume wangu usiku kucha, ameamka amekwenda kazini, mimi nimebaki nyumbani. Unadhani nitakaa tu nisitake kujua vipi mume wangu anaendelea huko hadi mpaka arudi? Yani tutakuwa ni kweli nitakuwa nimewajibika kikamilifu kwake? Hapana, lakini nilikuwa nina mawasiliano naye. Vipi mume wangu uko wapi? Nipo ofisini. Saa ngapi utakuja kupata chakula cha mchana? Leo siwahi, nitakuja jioni. Kwa hiyo nafahamu hadi ratiba yake ikoje. Kwa hiyo nafasi ya kuwa na huyo mchipuko ama mwanamke wa pembeni kiasi fulani inapungua. Kwa sababu gani? Mara kwa mara nimekuwa nawasiliana naye kwa simu ile ile, na akija naona mawasiliano na ya watu.
Haya. Jamani, nataka niwaulize swali moja. Ili swali nitawauliza wote.
Okay.
Kwa mfano, upo una mpenzi wako, sawa, au mume wako. Umechukua simu yake, amekupa simu yake kama unavyotaka wewe, bwana mpenzi wangu, simu yangu wewe unataka simu yangu kila siku. Hiyo hapo, angalia unachokitaka.
Ndio.
Umeelewa? Umechukua simu unaangalia, ukakuta ana mahusiano na mwanamke mwingine. Hebu niambie reaction ya kwanza utafanyaje? Hebu nipe hiyo reaction yake kwanza. Mimi nataka nione.
Yaani
Ngoja ni practice. Jamani, nakuta simu naanza.
jamu.
Mume wangu huyu nani?
Bwana
Yani nimeshuka kidogo.
Ruasu yeye anasema kwamba nitakapokuta simu ya mpenzi wangu kuna ana mawasiliano na mwanamke mwingine ambaye yuko naye kwenye mahusiano, kwanza moyo utaanza kumpwinta.
Sina.
Alafu atauliza
Nitauliza huyu nani kwanza, kwa sababu lazima litakuja swali.
kwanza utapigwa na simu. Umeelewa? Alafu Unaongea wewe tayari umetoka na taulo lako huko nje.
Simu imeshusha pressure, siwezi kuwa na munkar. Siwezi kufight, yani siwezi kupigana eti kwa sababu nimeona message kwanza. Kwanza naanza na maswali. Kwanza natulia, yani kama kijasho chembamba kinanitembelea yani mwilini shwa. For the first time nakutana na message nzito hiyo. Kama tuko pamoja lakini kashika simu yake, nimeshika simu yangu, naangalia. Unajua hakuna kitu kizuri kama mawasiliano hata ya message, Ujumbe unaona unapitia, uliona jinsi walivyowasiliana, kuna sehemu wanachekeshana, unaona hey, hapa kwa nini kakujibu hivi? Mnacheka. Ni sehemu ya kufurahishana.
Rukia, mimi nashukuru mwanangu. Yaani umenipa kitu kimoja hatari sana.
Oh baby.
Alex, sasa narudi kwako.
Nini?
Bwana wewe kama kijana wa kiume, handsome boy, kijana fulani hivi, mtanashati, unayevutia vutia wadada wengi wengi. Lakini sasa umeshika simu ya mpenzi wako, unakutana na bonge la ujumbe. Lile zito kabisa, unakuta kuna kidume fulani kimeandika matirio humo, mashairi mixer dedication kama zote. Alafu mpenzi wako kajibu, asante hani, na vilavulavu kibao. We, reaction ya kwanza kabisa utafanya nini?
Hapo hivyo anaonyesha vitu ambavyo mimi hata alikuwa nionyesha ndani, si ndio? Blaza, hakuna kitu kinachouma kama mke. Mke anauma bwana, eh? Mke anauma. Blaza, yani kitu nimekutana nacho hivi. Pa! Huyu ni nani? Hujajibu ni banzi. Ngumi. Unakaa unatulia, mimi natulia, sasa ndo naanza kukuuliza, ehe, huyu ni nani?
Wakati tayari umeshamchezesha dishi lake.
Ni nani? Nimeshamchezesha na yeye akili imetulia kwanza. Yaani hapo, labda nimemchezesha kwanza atulie, akili imetulia. Yaani hapo sijizungumzii mimi, yani nazungumzia wengine, yani mimi si nimewakilisha wanaume.
Ndo tunasemea wewe.
Ah, mimi.
Wewe, wewe binafsi ndio umekutana na situation kama hiyo.
Ndio. Lazima niangalie kuna nini ambacho mimi nimekosa mpaka ameamua kutoka nje kwenda kutafuta kwingine.
Lakini uone kwamba unatakiwa umuulize kwanza, ujue kwanza kabla hujampiga.
Blaza, nikimuuliza hawa wanawake bwana wamejifunza uongo sana.
Naamini kabisa mpenzi mtazamaji wangu, wewe pia utakuwa na suluhisho ambalo ni bora zaidi ya haya mawili. Huyu akulialia, huyu akupiga. Lakini nadhani wewe utakuwa na lile suluhisho ambalo litaweza kuyafanya mapenzi yako aidha yakaharibika kabisa au ukamwelimisha mpenzi wako na kumfanya kesho asirudie tena. Lakini utafanyaje? Mimi nadhani mpenzi mtazamaji, hilo liko mikononi mwako. Sasa jamani, mimi nataka tujaribu kuangalia hili swala kwa upande mwingine tena.
Okay.
Unafikiri kinachosababisha hawa kuwa na mahusiano mengine nje, unadhani kwa haraka haraka kinakuwa ni nini?
Kwa haraka haraka niseme kwamba hiyo simu inapelekea kuwa na mahusiano mengine ya nje na ikapelekea tatizo hadi ikafikia hatua ile yale mahusiano ya awali kuachanika kwa sababu tu hakukuwa na ule uhuru wa kushikiana simu.
Alex, wewe unadhani sababu kubwa ambayo inawasababisha wanaume ni nini ambacho anakuwa na mpenzi wake alafu bado ana plan B?
Yeah. Sababu kubwa wanaume kutoka mpaka nje ni kwamba mwanamke wa ndani anakosa ubunifu.
Kwamba mapenzi ni sawa sawa na sanaa.
Yeah, yani ni sanaa. Muda wote lazima umsome mwanaume wako kwamba anahitaji nini, si ndio? Lakini kwa mfano, wewe ndani mwanamke wanivalia mibaibui tu mwanzo mwisho, eh? Yani afu hata nitegi, umeona?
Alafu akutegi tegi wala nini?
Mpaka enzi hizo mimi nimekupenda, nilikukuta labda unapiga ile mikato yako yani, yeah, mikato ile mikato.
Unapiga vitu vyako vile.
Lakini nimekuchukua nimekuweka ndani ndo wanivalia mibaibui. Mwanamke yani nikifika nyumbani chakula kile pale.
Basi bwana Alex, fresh sana mwanangu.
Haina no.
Sasa mpenzi mtazamaji, nadhani umeweza kujifunza mambo mengi sana kupitia kile kipindi ukipendacho. Kama kawaida, hapa ni jino kwa jino, mtanange kwa mtanange, mwanzo mwenga. Yaani hapa mzee unatoa neno unapewa neno. Lakini nadhani umeweza kujifunza na wewe pia una mawazo yako juu ya hii mada yetu ya leo ambayo ilikuwa nasema kwamba kushika simu ya mpenzi wako au mke wako au mume wako na kuichunguza, unadhani kwamba ni sahihi? Lakini dada Rukia hapa ambaye yeye ni dada la dada kutoka visiwa vya Karafuu Zanzibari, Rukia Amdani, amesema kwamba bana hii inaruhusiwa kabisa. Na upande wangu mwingine hapa nilikuwa na kaka la kaka, kaka moja hivi handsome boy sana. Amesema bana mimi nina mambo mengi bwana. Mimi siwezi kuruhusu simu yangu ishikwe kirahisi rahisi. Bwana Alex Albert yeye ameweza kuwakilisha vizuri kabisa. Na katika kuhakikishia kwamba jahazi hili linaenda kutia nanga dakika 30 Ni kwamba ulikuwa na mimi mwenyewe kaka la kaka, kapteni mwenyewe wa kutisha kabisa, Bwana Mati, ambaye yeye atahakikisha kwamba wiki ijayo muda na wakati kama huu tukutane hapa hapa muda huu na remote yako tu StarTimes Swahili Channel ikikuletea Mezani Leo. Sasa nikiaga na kukwambia kwamba kwaheri, tukutane tena wiki ijayo katika Mezani Leo.
Bye bye. Yeah.